Kumekuwa na maswali mengi kutoka kwa mashabiki pamoja na watu mbalimbali wanaofuatilia mchezo wa mpira wa miguu kwenda kwa Israel Patrick Mwenda sanjari na Young Africans. Nini kimejiri huko? Nini kimesababisha mpaka maswali kutokea? Mimi hapa nipo na mchambuzi wangu Leopard John, sauti ya mvua, atakwenda kutupa kile ambacho anakifahamu kuhusiana na Israel Patrick Mwenda, beki ya kulia ya mpira, beki ya maana kweli kweli. Jina langu ni Dhahabu ya Mara, Emmanuel Chazi. Leopard. Tunarejea tena kwa mara nyingine kwenda kuangazia taarifa inayomhusu Israel Patrick Mwenda, beki ya kulia ya Young Africans ambaye hivi sasa hayupo kambini. Unadhani nini kinapelekea hii taarifa mpaka imekuwa ya ghafla kiasi hicho?
Ya, nafikiri kumekuwa kuna taarifa nyingi ambazo zinamuhusu Israel Patrick Mwenda, mzaliwa wa Machi 10 mwaka 2000 ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 27. Ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye ile A-list right fullback katika ardhi ya Tanzania utaweza kumzungumza. Kwa hiyo ndio maana stori zimekuwa kubwa na hajaonekana pia kwenye utambulisho wa siku ya mwananchi ambayo Young Africans walifanya utaratibu wa kuwatambulisha wachezaji ambao wataunda kikosi cha Young Africans kwa msimu wa mashindano 2026 2027. Sasa kumekuwa kuna taarifa nyingi ikiwemo taarifa ambayo inawataja Young Africans kwamba walimtuhumu ama walimhusisha kwenye tuhuma za upangaji wa matokeo mlinzi huyu raia wa Tanzania, jambo ambalo kwa uchunguzi ambao ulifanyika ni kwamba taarifa hizo hazikuwa za kweli, jambo ambalo likampelekea sasa Israel Patrick Mwenda kutokuwa katika ule mazingira mazuri ya kuweza pia kurejea kwenye kituo cha kazi, kwa maana kwenye timu ya Young Africans. Na kwa taarifa nyingine ambazo zinazungumza ni kwamba Young Africans
Kabla hujaenda mbele, umezungumzia kuhusu kutoweka kambini, si ndio? Kwamba alishutumiwa kwa upangaji wa matokeo. Unadhani hii shutuma alipewa na mabosi wake kwamba agizo atoke kambini kwa barua maalum, ama alijiondokea yeye mwenyewe baada ya shutuma zile?
Ya, tukio hili lina pande mbili. Kuna pande wa Israel Mwenda, lakini pia kuna upande wa viongozi wa Young Africans. Sasa kwa upande wa viongozi wa Young Africans wamezungumza kwamba wao hawakuwahi kumshutumu Israel Mwenda katika upande wa upangaji wa matokeo.
Sawa sawa.
Lakini pia wamezungumza kwamba walikuwa wanamtumia barua mchezaji aweze kurejea kambini, lakini yeye alikuwa hafanyi hivyo, na viongozi wa Young Africans hawafahamu kwa nini mchezaji hawasili katika kituo cha kazi, kwa maana wakimtuhumu ni mtoro katika kuhudhuria mazoezi ya klabu hiyo. Kwa hiyo mchakato umekuwa unaenda katika muktadha wa namna hiyo. Kwa hiyo uongozi wa Young Africans umekanusha taarifa hizo, lakini pia kwa Israel Mwenda na kwa mujibu wa baba yake mzazi wa mchezaji huyo akizungumza na miongoni mwa chombo kikubwa cha habari nchini Tanzania, ameweza pia kulielezea sakata hili ambalo limekuwa likiendelea, huku pia akidai masuala mazima ya Young Africans kumtuhumu kijana wake juu ya masuala ya upangaji wa matokeo kama ambavyo nimezungumza wakati tunaanza mada hii kwa siku ya leo. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zinatoka huku lakini pia zinakuja huku, lakini mwisho wa siku tunabakia kusema kwamba Israel Mwenda bado hatujamuona kwenye timu yoyote, kwa maana hata hawa Young Africans wenyewe hawakumtambulisha kunako siku yao ya tamasha la Yanga Day, tamasha ambalo tumekuwa tukizoea kwamba wachezaji wote wa msimu wamekuwa wakitambulishwa kwa wale ambao tayari wamekwisha jiunga na timu kwa wakati huu ambao tamasha linakwenda kufanyika.
Sawa, tutegemee kitu gani cha ziada kwenye sakata hili, kwa sababu inasemekana Mwenda ana mkataba wa miaka 2 ndani ya Young Africans?
Ya, mkataba wake unakwenda kumalizika msimu wa mwaka 2027 2028. Lakini kwenye huu wakati Young Africans imemwongezea mlinzi mwingine wa kulia ambaye ni mzawa, ambaye ni Abdulnasir Gamal Asa akatoka kwenye klabu ya Mashujaa. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa imekushtua pia kwa jinsi gani ambavyo Young Africans ni kama vile walikuwa tayari wamekwisha jiandaa maisha bila kuwa na Israel Patrick Mwenda.
Mwenda. Yes.
Kwa hiyo pengine ndio kama moto umeanza sasa kufuka moshi, pengine baadaye huenda pia tukasikia mengi yakizungumza kuhusu Mwenda na tukafahamu pia hatima yake. Huenda pia tusubiri kula mtori, nyama ziko chini, tunaweza pia tukashuhudia mengi, lakini kwa sasa hivi tunafahamu kwamba Israel Mwenda hayupo katika maelewano mazuri na uongozi wa Young Africans na kuweza pia kuitumikia mkataba wake ambao kama vile ambavyo unaelezwa kwamba bado ana mkataba wa miaka 2. Sasa hapa ndiko ambako tunasubiria kwamba Young Africans wanaweza wakafuata sheria kwa hichi ambacho kinaendelea, kwa maana Kama ana mkataba wa miaka 2, basi Israel Patrick Mwenda atakuwa anakiuka vipengele vya mkataba.
Unadhani kuna shida gani ndani ya Young Africans? Kwa sababu misimu kadhaa iliyopita hapo nyuma sakata hili kama hili hili, ingawa hili tofauti kidogo, lilimhusisha Feisal Abdallah Fei Toto, sawa, naye akakaa nje ya kambi, lakini mwisho wa siku akaibukia Azam FC. Hii nayo ya Israel Patrick Mwenda, yupo nje ya kambi tangu mwezi wa 6 inasemekana, mpaka leo hatujui yuko wapi. Yanga kuna shida gani?
Unaweza usiende kwa ukazungumzia shida kwa Young Africans, lakini tuangalie muktadha mzima wa matukio. Nafikiri ni kutokuwa tu na maelewano baina ya pande hizi mbili na namna ambavyo Israel Mwenda alitoweka tu ghafla wakati msimu unaendelea wa mwaka 2025 2026. Kwa hiyo inaweza isiwe shida kubwa sana tukamhukumu nani mwenye shida, lakini inaweza kusema kwamba ni kutokuwa tu na maelewano mazuri baina ya pande mbili, pande ya Young Africans lakini pia pande ya mchezaji mwenyewe kwa maana ya Israel Mwenda.
Naam, hayo ni maneno ya Leopard John, mwite sauti ya mvua, alikuwa akidadafua kuhusiana na swala zima la taarifa za Israel Patrick Mwenda kuhusiana na kutokuwepo katika klabu yake Young Africans kuanzia mwezi Juni hadi hivi sasa. Jina langu ni Dhahabu ya Mara Emmanuel Chazi na hii ni Anwaary TV. Nyuma ya kamera yupo Yusuf Mpuma.